Gospel Extra Vibes inakuletea ngoma za gospel worldwide. Hapa utapata kutazama na kusikia uchambuzi wa nyimbo mbalimbali za gospel dunia nzima. Pia utajua nyimbo imetoka lini, beat amefanya nani na studio gani, video amefanya director nani, location gani, nyimbo ina ujumbe gani, pamoja na vitu kadha wa kadha. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment pamoja na kuturn on notification. Karibu sana.
Bwana, mkali wa gospel hits, gospel songs toka pale 255, ninazungumzia nchini Tanzania. Huyu tunamuita GOODLUCK GOZBERT. Leo katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha fulani hivi akiwa amevaa bonge la cape na amevaa shati fulani hivi amechomekea, lakini kwenye picha ile akasindikiza na caption fulani hivi ambayo actually ni swali ambalo aliuliza: hivi dhambi kubwa ya mtu asiye na uwezo wa kusikia kabisa au kuona tokea kuzaliwa kwake yaweza kuwa ni ipi? Sikia tena ile swali vizuri sana. Goodluck anauliza, hivi dhambi kubwa ya mtu asiye na uwezo wa kusikia kabisa wala kuona tokea kuzaliwa kwake yaweza kuwa ni dhambi ipi? Na sisi watu wa Gospel Extra Vibes tukaona tusiwe nyuma na kitu. Tukuletee na wewe ndugu mtazamaji wa Gospel Extra. Hivi na wewe unadhani ni dhambi gani kubwa anaweza kutenda mtu asiyekuwa na uwezo wa kusikia wala kuona kabisa tokea kuzaliwa kwake? Ni dhambi ipi kubwa ambayo wanaweza kutenda watu kama hawa? Nahitaji kupata comment zako hapo chini. Unadhani ni dhambi gani ambayo mtu kama huyu anaweza akafanya? Yeah, tuko hapa. Nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe kwenye account yetu hapo chini kwa ajili ya more updates ambazo zinakuja. Nataka nikwambie tu kwamba kuna vitu vingi sana vizuri tumekuandalia kwa ajili yako.